Sema pole.
Sisemi juu wewe umeniambia ati napanua mdomo.
Iko sawa?
Yep, wagwan.
Sasa mimi ndo napanua mdomo.
Wagwan wadau. Mko poa. Mko fiti.
Si tuko best.
Aha.
Manze tuko fiti.
Gotea watu manzi, waambie nyinyi akina nani?
Hello guys, manze it's your boy Baro Izzoh Family hapa hivi na acha mpoa pia aseme kitu leo, eh? Unasema aje?
Tuambie majina yake kamili.
Oh,
Wewe.
Sisemi.
Abigail, yeah, from Baro Izzoh Family. Watu like, wa like na subscribe before waendeleze video. Ama waendelee kuwatch.
Welcome back to our YouTube channel guys. Tumesema mara hii tunawadropia bang after banger, eh?
Bang.
So manze guys, ile video ya kwanza guys, mfike make sure mmeiwatch na mmelike na mmesubscribe.
Yeah.
Sasa tunaletea ingine hapa manze, na tuko na director wetu hapo hivyo atatu take through manze, eh?
Director mkali.
So make sure na subscribe vile inafaa, ama aje baby?
Yeah.
Watu wa subscribe, eh?
Na mcomment pia. Si ndo?
So tuko na Baro Izzoh Family ya today. So Baro Izzoh Family ni nani sasa ndio kwa Baro, nani ndio Izzoh? Like unajua tunafaa like tujue. Ka intro kiasi.
Okay, so Baro Izzoh Family ni that's us.
Yeah.
Ama aje baby? Baro Izzoh Family ni mimi na mpoa wangu hapa hivi. Mimi ndo naitwa Baro Izzoh Family.
Ah, the fact sikia.
Mimi ngoja nimalize. Mimi ndo naitwa Baro Izzoh.
Eh, wewe ndo Baro Izzoh. Sawa. Eh, hivyo tu. That's the
I'm the head of the family and this is my assistant. That's how.
I'm not the assistant, I'm the neck. So I am the neck of the family. I turn the head. I control the head.
Ona msichana. Like, I'm the head of the family and you are my assistant.
I'm the neck.
That is it. Eh?
I'm the neck. I'm the unajua shingo ndo ina controlling. Like honestly, aya, ebu tushike.
Sasa una controlling.
Ebu imagine kichwa bila shingo. Ina
Acha basi, si inajishikilia hapa kwani inakuwa hapo kwenyewe, si lazima shingo, lakini mimi nikataka si la sasa si bora sasa.
But haiwezi turn. Haiwezi. So the head is the controller of the head.
Okay, acha director to move on.
I turn the
So Izzoh ni Isaac.
Hizo ni Isaac.
Mluya. Si ndio? Alafu
Abigail.
Na ni Mkale, huyu wangu ni Mkale.
Okay.
Chep, chep.
I'm not cheap. Bedha mimi ni Abigail, but mi sina chep. Sasa ndo msinionange mseme chep. Sasa si ni ukweli?
Huyu wangu ni chep, huyu wangu ni Wakale wote ni chep.
Mi si chep.
So chep are not for keeps.
Au tukwagi chep. I'm chep for
Si walio tumewakujia ama chep wenu, eh? So acha director atuambie what next, yeah?
So yeah, tumekuwa tukiwatch journey yenu for a long time. So did you ever guys imagine that mngefika hii point, ever reach this point
no.
mkianza your relationship?
No. No. Like the fact that alinidate kuniacha si ati ku hiyo ni ukweli, like ukweli. Aya, hebu sema ukweli. Si ulini date kuniacha?
Nani amekwambia?
Eh.
Ati nikudate kukuacha. So, si bado tuko pamoja.
Ah, hiyo.
Okay, literally hatukuimagine tutafika this point. It has all been because of the Almighty. Mungu ametutake through. We've been through many challenges, but tumeface it all. Tumefika hapa hivi. Na nashukuru. Ndio maana huyu msichana nampenda sana, eh? Nampenda sana. The love of my life.
What are those some of the things zenye zilifanya mkatrustiana that much, like ndo mfike hii point? Because there had to be trust, right? Like yenye inge
Hakuna trust your life. Hakuna trust. Huyu hani trust. Guys, huyu hani trust.
Haya, kama sikutrust, mbona niko hadi sahi?
kama kutrust ingekuwa hadi yeah.
Ananishuku manze, mbona basi unanishukungu?
Nakushuku aje?
Si unanishukungu, oh, niko na mtu mwingine.
Aje? Nimekushuku mko na mtu mwingine. Wapi?
Unanishuku na cheat.
Wapi? Leta evidence.
Mara mingi. So guys, but I understand hiyo tabia ya wasichana.
Hakuna, sikia, hakuna tabia ya wasichana.
Unadhaningi
I must go through your phone. Hiyo ni kitu iko.
Going through mi nishaikataa.
Ah, hiyo sasa ndio unasema sikutrust.
Eh, si unaona anapitia ati simu.
Mbona nisipitie?
Si unafaa tu vile mi sipitiangi hapo.
Eh, hakuna.
Si unafaa tu na trust tu mtu.
So kati yenu wawili nani who believes more wakati vitu zinakuanga tough? Like nani huwa ana believe more just to keep going? Because vitu at times zinakuwa tough. Nani ule mwenye who believe kabisa?
Believe as in
Like so vile vitu zinakuwa hard, kuna mwenye huwa ajali ama kuna like nani ule, okay, wenyewe wote mnaweza kuwa mna believe, lakini nani huwa ana believe sana like ku keep going itakuwa sawa juu zitakuwa tough at times. Yeah.
Susan,
I believe.
ni sisi wote.
Sisi wote.
Sisi
Nyinyi wote.
Yeah.
wote. I think that's ni sisi wote we believe.
Yeah.
Hata kama things are tough, huwa tunajua tu time itafika, better times are coming.
There are better days. Yeah.
What is that one hardest moment yenye mshaikuwa nayo so far?
Hardest moment.
Yeah. Yenye mnaweza kumbuka.
Acha mpo aseme.
I think ilikuwa hiyo moment ya grief.
Hardest moment
Hiyo time.
ni time nilipoteza mtoto wangu manze.
Sasa mtoto. Yeah.
That was the hardest moment that nishaikuwa kwa life yangu.
Hiyo.
Hata si tu kwa hii relationship. That's the hardest time nishaikuwa kwa life yangu. Kama mimi sasa Baro. We sijui yako. Maybe huyu ashaikuwa kwa ingine, lakini that was the toughest moment I had. But as Baro Izzoh family, that was our toughest moment.
Yeah.
Yeah, akona zake zingine tougher. Maybe.
So Abi, nini yenye your partner so far yenye amefanya yenye hauwezi sahau? It has to be maybe funny ama kitu great ama pia kitu disappointing yenye hautawahi sahau yenye aliwahi fanya.
Yenye ishaifanya.
Yeah. Either ikuwe mbaya mzuri, but yenye ni memorable.
Ni mingi.
Hakuna ile yenye unakumbuka hivi kabisa wallahi kuna siku aliepa, kuna siku aliiba kitu.
Nakumbuka zote.
Like yeah, something like that. Something very memorable.
Nakumbuka zote.
Niko very honest. Niko very nini, oh, like, hiyo term imepotea.
Nakumbuka zote. Nakumbuka zote. Nakumbuka zote. Like zote tu. Actually, I can say that.
Aseme zote.
Na nataka ile moja.
Moja.
Okay, kuna ile moja yenye najua yenye like ina bit.
Ina beat hizi zingine kama ni negative koma zote lazima ina beat.
Okay. Unaweza kumbuka jana pia mmekula like that memorable one.
By the way, there was a time nilikuwanga pregnant. Hiyo kitu ilinihitiji.
Address it kind.
Alinikoseanga in a way. Sasa hiyo kitu alafu like the way una overthinking. Mtu chatu.
Isaac Mugwana Barasa.
That one. That one.
Able to remember one.
Mi sikumbuki.
Namkumbushanga.
Mi sikumbuki yenye anaongelea.
Okay, yako yenye one thing about your partner yenye unakumbuka.
One thing, ashainibuyia viatu siku ya birthday yangu.
So memorable.
Aso memorable.
Ingine.
Mpaka wa leo.
Hiyo mi ndo nakumbuka. Ashainibuyia viatu. Guys, alinibuyia viatu siku ya birthday yangu.
Alafu ingine, can I say it?
Yeah.
By the way, is the first ama by the way, alinipea my first flowers. Sijaipata. Like that feeling, shut up. It was great by the way.
That's me.
Hiyo feeling ya kupewa ka flower, acha tu.
Ulikuwa hujawahi pewa kwa
Sijaipata. Oi, kwa maisha yangu, but at least your feeling was great by the way.
Yeah.
Yeah. Na siwezi sema zote. Ni mingi by the way, ni mingi.
Mi hakuna kitu negative yenye nakumbuka amefanya.
Yeah.
Si umeona yeye anakumbuka negative but mimi sikumbuki negative.
Mimi nakumbuka zote. Mimi nakumbuka zote.
Mimi
Alafu
Si amekumbuka ya flowers, si ni positive.
amekumbuka ya flowers.
Yeah.
Mi negative yenye nakumbuka ilikuwa gani?
aya,
Sikumbuki negative.
nakumbuka.
Hakuna negative. Ni vitu minus sikumbuki.
Allegedly wanasema wewe uko younger than Abi. Who is older than the other?
Hey.
Oh.
She's older than me na mwaka moja.
She's How old are you?
Ai.
I'm 20, she's 21.
Abi yenye umeshika, nani anasema ukweli?
Tatu. But anyway,
Baby, uko how old? Uko 21.
but you are 23.
Mi niko 20 20. Guys,
But oh, the fact that okay, ako 23, ako 23 by the way, and I'm still 20. I'll be turning 21.
mi siko 23. Huyu msichana ananizeekesha manze. I'm only 20. 20. Mi siko 23.
Kwani nyinyi watoto wa 2003 ni mko
Mi ni watu wa 6. Mi ni watu wa 5.
You're 20, you're 23.
Director, tuendelee. Mi yeye ni mkubwa.
Acha kukataa.
Yeye ni mkubwa kwangu na mwaka moja. Ako 21, niko 20.
Hata sijaturn 21 bado inafika this year.
But una turn this year.
Eh.
So si ni mwaka moja bado.
Hata 21 this year na bado si tuko 20.
So unanishinda na?
Si bado niko 20.
Unanishinda na?
Unanishinda na miaka 3.
One of the biggest things that you may achieve together, I know year kuingia one bedroom is one of them. What year this year, right?
Yeah.
Eh, manze tumeachieve vitu mingi.
Okay, nasema so far yenye mi najua. Like sana nataka nyinyi mtuambie.
This year.
Hiyo ndio yenye mi najua.
Oh, for the tangu tupatane, it's 4 years, 3 years.
Yeah. Yeah. True.
The first year kitu tuliachieve, tulipata mtoto. That was the achievement ya the first year. The second year, tulinunua shamba by the way. By the way naye hakuna mtu hata anajua, si ndio? Hmm? Mpo hapendi nikisema ni slip of the tongue nimesema. So tulibuy shamba manze, eh?
Yeah.
Na tunashukuru manze, tunafaa kuangusha mansion. Alafu ingine, tulienda tukatengenezea wazazi nyumba. Hiyo ni achievement ingine kali, wazazi walibambika. Alafu ingine nikapeleka mpoa akapatana na wazazi wangu, eh. That was mine.
This year
Kwani tumetoka home lini? Si ni this year?
nishapatana na wao 2024.
Hiyo yenye tulienda kupatana na wao ya kwanza, si tulikuwa tumeenda juu ya mtoi.
Okay.
Yenye ulienda ukapatana na wao mka interact, si ni hii ya juzi? Eh. Alafu gani ingine nimesahau?
Yeah, this year.
Even generally.
Like
Yenye maybe haja mention.
Tumeachieve manze.
A lot.
na bado
God has been grateful. God
Yeah.
na bado
has been grateful.
Yeah.
Huh?
na bado.
A true definition that it can really work out.
Yeah, na bado.
God has been on our side.
Yeah.
We've been winning. This has been our winning station. And we thank God.
Yeah.
So how's the feeling that spending a night in a one bedroom that you pay over 1 million?
Over 20.
How is the feeling?
The feeling is great.
Baby.
Yeah. Hapa si tunaamka unapata unaona vyombo huko kwa kona.
Acha tu.
By the way, we are in a one bedroom. It inspires me a lot in a way that nyumba yetu, when I compare this house to the one we have at home, I just feel encouraged. I think that's the reason why I went home. We went home with my girl. Tukatengeneza nyumba ya home kwanza. At least tukikuwa kwa nyumba kaa hii, hatuna ile nini, inaitwanga aje? Hatuna ile like mzazi sijui nini. Sasa mzazi pia ako kwa nyumba iko kama hii, eh? Si ndio?
Yeah.
Mzazi by the way aliniambia wanakaa matajiri, si matajiri, lakini aliniambia tangu niwatengenezee nyumba wanakaa matajiri. So the feeling is, hey baby, suseme. Niseme.
And like will you explain? You can't express.
Hiyo feeling manze siwezi explain.
Yeah.
Will you express?
Siwezi explain. Na mafans manze mtu support manze, mtu support kwa hii channel, eh? Mungu atusaidie tunaenda mbali.
What is the next dream after this one bedroom?
The next dream sitasema. Hatusemi the next dream.
Plans. Bidhaa anasema don't say your plans.
Sisi tunasema
Just surprise.
But iko, it is there.
sisi, ziko
Yeah.
Mingi.
hivi mingi. Ziko mingi. But guys, make sure mnaweka the notification on, eh?
On, yeah.
Because once we achieve it, we will be back and we'll have to tell you manze, eh?
Yeah.
Because we love sisi inaitwaje?
This I saw a comment, mtu anakuambia unatuonyesha ndo tufanye. We are like, hey, director nisema aje, nishakwambia kwa Kiluhya ukaelewa.
The fact that at yes, tuna post to encourage others pia, alafu kuonyesha growth yetu.
But
Yeah, it's also your journey.
Alafu the fact that wengine pia wanatu misunderstand. Tukisema thank you for this, wanadhani tunasema tumefika. Hatujafika.
Bado.
Kuna mtu anataka kuishi one bedroom forever? No one. Pia si tunataka mansion. Yes.
Na Mungu atatubariki pia sisi manze, eh?
Tunataka mansion. Yes. So the fact that you're just, it's a way of celebrating yourself. It's a way of like expressing ama ku encourage others, because hata ukirevisit our nini ya 2023, 2023, 2024, 2024, 2024, si 2023, 2024, like no, 2024 January, the other year.
By the 2023 tulikuwa tunaishi kwa single room. Haiko 2023. 2024 ni last year ama. Aya.
Tuko 2026.
Kwani time inakimbia haraka aje?
Yes, sasa inaku encourage tu. Sasa mtu atakuja aseme una post juu ya nini? We kama unaona haikubambi, mbona ucomment? But pia hiyo comment we kuja tu.
But it's good to be optimistic, man.
Eh.
We have a lot of dreams and we want you to support us, guys. Yeah?
Yeah.
So just make sure you support us.
And keep positivity.
Let's be positive in life. Huh?
Positivity.
Yeah.
So the other username yenu online ni the best couples of Seko. So you should be students, right?
Yeah, we are students.
Yes, student.
Yeah, so nani anaelekea kugraduate, nani, okay, graduation ina happen, hiyo mtatuambia. So how do you see yourself even after graduation?
Okay, so vile niliwaambia mpoa ni mkubwa kwangu. Yeye atatangulia graduate, aniache huku, lakini ataenda juu she's my wife manze. Ama utaniacha?
Mbona nikuache?
After graduation utaniacha?
Nikuache mbona?
Amesema ataniacha. So after graduation manze, we have a lot of things to do. We believe in education.
Yeah.
Mtu asikudanganye, education is scam. Let's continue working hard in everything you do.
Lazima tuvae hizo magauni.
Lazima to graduate.
Lazima tu graduate.
And we know God has better plans for us in future.
Yeah. Na wanasema na yeah.
Let me not be a pastor, but let me refer you to a book in the Bible. There's a verse that says, direct ataipin hapo chini. For I know the plans I have for you.
Say the Lord.
Plans for, oh, says the Lord.
Plans for, yeah.
Plans to give you a good future, give you hope.
For and give sijui hope, prosperity.
Jeremiah chapter 29 verse 11 ama 33 3 29:11.
Yeah, prosperity.
So guys, we know God has a lot of plans for us.
Yeah. Pia Isaiah chapter I think 60:20, kitu kama hiyo, yeah. You should read that verse, yeah.
Wasome. We go on.
And they say God andiki incomplete story, you know? Yes, everything has a finishing, and the finishing should be strong than the starting. Ama?
Amen, amen, amen.
So juu umekuwa preacher, so I would like to ask, has been prayer something that has been working for you in your relationship?
Okay. I would say, I'm a staunch believer in prayer. I'm a born again Christian. Watu wengine wanadhaningi I'm a born again Christian. So prayers has kept us through. Si huwa tunaomba Mungu. Sometimes we pray together, sometimes kila mtu anajiombea, sometimes tunaombea over our projects. Na Mungu ametufikisha hapa. It's all through his prayers. Pia tuko na mokoro nyumbani, tunajua wazazi wetu, niko sure mamangu anajua, anatujua sisi wote, anatuombeanga. Mamake anatuombea, ananiombeanga, anijua.
Kati kuju.
Oh, yes.
So if today given a chance, will you marry each other?
Given a chance.
Yeah,
Yes, we will.
today.
Yes.
Yes.
Amaji. Uko sure? We will marry each other. But guys, that's our dream. If we are given a chance, obviously we will do.
What advice will you give to campus couples so young like you?
Oh, my advice to campus couples is mwache pressure, mwache pressure.
Na msijifananishe na wengine. Your life.
Just be you, just be you. Unajua kitu nimerealize na young campus couples, huwa wana give up haraka. So unajua couple, most of the campus students, the life we go through and all those things, inafanya watu wengi wana give up haraka. Unaona dem anataka something good, and maybe anataka, ameona online mi nimepeleka mpoa Maldives, ama nimepeleka mpoa wangu Mombasa, pia anataka some favors, vitu kama hizo, si ndio? But maybe boy wake haezi afford. So by the time tulikuwa tunaanza kudate na mpoa, kuna vitu mingi sikuweza kuafford. Huyu mpoa wangu muulize, hata chipo tu singekubali tununue. Juu nilijua situation yenye tuko. Na nilikuwa nakataa, anasema anataka chipo, mimi nasema hiyo pesa ya chipo we do something else itatusaidia. Unakumbuka? Achana na chipo, kuna vitu ya pesa hata 20. Singekubali.
Hata ice pop.
But hata ice pop mi singekubali. Anunue nikiwa haezi. Juu hiyo pesa nitasema acha tufanyie hivi, juu nilikuwa najua tuko in need of money.
Yeah.
So God, Mungu atakupitisha from step to step to step to step. So never give up, manze. Never give up on your partner. The same way my girl haja give up on me. Na hata mi ndio maana mpoa amesema hatujafika. But at least Mungu ametufikisha penye tuko sahi. Unaona? So never give up on your partner, campus couples. Msipeane pressure. Alafu date someone that you love. Huh? Date someone that you love. Don't date someone because ako na ndevu. Utapenda ndevu na akikata unaona umpendi, unajua ndio inafanyanga campus couples wengi wanaachana.
True.
Oh, anadate mtu juu kumbe ati amevaa kofia. Time atatoa kofia hivi mtu aone hii hairline iko huku nyuma kaa hii yangu. Oh, dem anamwacha.
So iko intentional love.
Ingine ni adate mtu aende hapo akijua okay, wengine wanadatingi, wanaenda hapo wanataka kumdate juu anaonanga vile ana dress, si ndio?
Iko intentional love.
Kufika hapo anaona ana kitu. Hiyo inaishanga vibaya sana. I swear.
Ati
Like inaishanga.
Ah.
Relatable.
Not only sisemi about money, like okay, mingi tu, but I can't, it's a bit disrespect.
Okay, but ndo udate mtu at least jua una date nani. Huh? Mi nahisi kujua na mdate, sikuwa namjua. Mi nilimjua tukiwa kwa relationship, nilimjua jua tukiwa tumeanza kudate.
Alafu we jua ana pesa, we kama unajua.
But my advice, because I've learned from experience, I'm telling you from experience, eh? Ndo udate mtu, jua huyo mtu kwanza. No stories zake, tafuta history, each vizo vitu, sijasema uko na mbaya. Ndio maana niko na wewe kumaanisha iko sawa. So tafuta history ya huyo mtu, jua something. Jua huyo jamaa una date amekuwa na amedate wasichana kama 20, wewe ni number 30. Si mbaya.
Usijaribu kujua hiyo.
Usikii inafaa kujua juu usikii inafaa mtu ajue.
Acha nikwambie, udem the moment anajua umedate last month, next month, which means utaniacha next week.
Sijasema nani ameongelea time.
Like, si ndo nasema like,
Nimesema at least jua. Sasa sijasema, ndio maana nimesema at least jua mtu. Si ukishaona anaachanga mtu after every one month, si utajitoa, utakuwa umemdate.
Si unajua like one month ni wewe.
Ndio nimesema at least jua something about huyo mtu. Si ile tu unaona mtu online unamDM. Mi niko na bibi, mtu asini DM.
So we are going to do hope wamesikia hiyo. So we are going to do a fast quick relatable questions, a quick fire. Sawa. Who eats the most in this relationship?
Who?
Nani anakulanga sana? Who apologizes first after an argument?
I apologize, manzi.
Who is more stubborn?
Hmm?
Who is more stubborn? Msumbufu. Who spends more money faster?
Obvious.
Who is likely to finish all the Wi-Fi bundles?
Ati?
Nani anashindanga online?
Nani kati wewe?
Online.
Wewe?
Online mimi ama wewe?
You. Ni wewe.
Sisi wote.
Who takes longer to get ready?
Madam, madam.
Who is more dramatic?
Not me really.
Hii kichwa hii.
Ni wewe tu.
Yeah, it's a wrap.
It's a wrap.
Yeah. One final question.
Huh?
Nini unafanyanga ya kwanza in the first moment you wake up in the morning? The first thing yenye unafanyanga in the morning ukiamka.
The first thing nikiamka naenda kukojoa.
Sema ukweli. Checking your phone. Sema ukweli.
Okay, mi nikiamka naendanga kukojoa.
Checking your phone. Utaamka ya kwanza. Umeniona ya simu.
By the way, nikiamka ni simu, alafu naenda kukojoa. Ya pili. Zinaweza huwa zina happen almost at the same time. Hii inafanyika, inaitwa concurrent ama.
Abi, the first thing you do in the morning.
I think tu ni simu. But mimi hakuna.
Ayo manze, thank you guys for your time.
Thank you for
Kama umewatch hii video mpaka mwisho, kindly make sure una subscribe, acha comment hapo chini, alafu tuambie next time tuongelee nini, si ndio?
Thank you. Subscribe.
Alafu pia kama uko na anything unataka kutu advise hapo comment section.
Yeah.
Tumeweka pia namba yetu kwa bio kama for more business and other things unaweza kuja tuongee. Manze.
Kuja!
Na tuitie kazi.